Ana vitu vitatu vikubwa. Kwanza ni mahiri wa kuigiza sehemu nyingi. Anaweza kaigiza maskini na anaweza kaigiza tajiri, kitu ambacho ni waigizaji wachache sana wanaweza kuigiza. Anaweza kuigiza akilia na kuteseka na anaweza kaigiza akifurahi. Lakini kwa mimi ana kitu kimoja ambacho sijawahi kuona mwigizaji yoyote akiwa nacho, sauti yake wakati akiigiza, jinsi anavyopanda na kushuka na mawimbi yake ni tofauti sana. Uigizaji wake hautumii nguvu. Kwa hiyo kwangu mimi ni one of the top actors ambao nimeshawahi kuwa nao. Unajua kwenye kizungu waigizaji wote wakiwa set wanaitwa actor. Ukiwa tofautisha kwenye jinsia ndio tunapata actress na actor. Lakini tukiwa set wote ni actor. Kwa hiyo tunasema yeye ni top actor ambao mimi nimepata bahati ya kuwa nao. Nimeigiza naye kwenye Huba, nimemuona uigizaji wake. Kwetu sisi kwenye tasnia ya film hili ni pengo kubwa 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 sana. Wako waigizaji wengi sana wa kike, wa mama, lakini kwangu mimi amekuwa ni chaguo la kwanza kwa upande wa kina mama watu wazima kwa jinsi anavyoigiza. Na Mungu ametuumba kinamna ya tofauti tofauti, very unique. Kwa hiyo tutaweza kupata wengine, lakini hatuwezi kumpata yeye. Ni msiba mzito kwetu sisi, hasa wanafamilia ya Huba, lakini pia wanafamilia ya Bongo Movie. Lakini ni kazi ya Mungu, tunatakiwa tukubali na tusonge mbele. Dunia ndio ilivyo.
Okay, samahani, umezungumza kwamba amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu na haukuwahi kuigiza naye, lakini mkuja kuigiza naye kwenye Huba. Unahisi delay ilikuwa vipi mpaka mkashindwa kuifanya kazi pamoja hapa? Directors walikuwa hawaoni ama mlikuwa vipi?
Sometimes inatokea tu unakuwa hujapata bahati ya kuigiza. Kwa mfano kama mimi sijawahi kuigiza pia na Riyama Mali.
Basi naomba kamati yangu ya chakula ikiongozwa na Mr.
Wakati Riyama Mali ni one of the best actress.
Cooper, tafadhali tuwape mwongozo watu ili waweze kupata chakula au sadaka.
Kwa hiyo unaweza ukawa unakaa kwenye tasnia kwa muda mrefu, lakini unakuwa hujapata bahati ya kuigiza na baadhi ya waigizaji.
Basi naomba
Hiyo ni kitu cha kawaida kabisa.
Mr. Cooper na ile kampani yako, kamati ya chakula tafadhali,
Kwa hiyo sikuwa na bahati ya kuigiza naye mpaka nilivyokuja Huba.
Siku ya kwanza mnaigiza na marehemu Grace Mapunda, ilikuwaje kwenye set?
tunaomba msaidie kuongoza watu tafadhali.
Kwa sababu ilikuwa ni kiu yako labda, na ikaja wakakutanisha Huba,
Ilikuwa ni siku ya kipekee kwa sababu huwaga mimi nikiigiza na mtu kama mpenzi wangu na natengeneza chemistry. Kwa hiyo nilivyojua nakuja kuigiza naye, na ni kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa mbali, nilitengeneza chemistry naye. Siku tatu kabla ya kuja kuigiza, hapa nilikuwa sipafahamu. Nilikuja hapa na chupa ya wine. Nilimuuliza Tesa, uko wapi? Uko nyumbani. Nyumbani wapi? Akanielekeza. Nikaja na chupa ya wine hapa. Akafungua akacheka sana. Akaniambia, JB wewe mbona una vituko sana? Nikamhug, nikampa chupa ya wine, tukaongea, tukaangalia kuhusu script yetu, tukasoma pamoja script yetu. Alafu nikaondoka kwa sababu mimi wazazi wangu wako Moro, nikaondoka Moro. Tukaongea sana. Before that tulikuwa tunaongea lakini hatukuwa close. Kwa hiyo kitaalamu, mtu ambaye unakwenda kuigiza naye mpenzi wako, unapokwenda katika set wakati hujawahi kukutana naye hata kuongea naye, sometimes inakuwa hard. Sababu tuna mipaka kama binadamu. Kwa hiyo niliwaga natengenezaga hizo chemistry. Basi tukacheka, tukafurahi, na tulivyokuwa set na yeye alikuwa ni mcheshi, basi tukawa tunaongea. Na kama unakumbuka scene zetu za mwanzo zilikuwa nzuri sana, lakini kwa bahati sikuigiza naye kipande kirefu, nikaja nikapewa Happy. Lakini kwa nakumbuka wakati naigiza naye alikuja very unique. I remember the way alivyokuwa anaita jina langu JB. Sasa the way anavyotamka, hatamki JB kama kawaida. Ile J na B the way anavyoita was fantastic.
ilikuwa na kuvuruga kabisa.
Yani it was, yule mama ana kipaji sana. It was, alafu sasa akiigiza yeye hatoi sauti, yani kwenye set, lakini sauti inasikika na mawimbi yake. Kwa hiyo kwa mimi katika kitu ambacho kilikuwa kinanivutia sana ni sauti yake.
Na scene zake zilikuwa nzuri sana na zilizungumzwa, kama mnakumbuka, hata watu walikuwa wanaambiwa kwamba angalieni wazee wanavyopendana kuliko vijana, if you remember. Ilikuwa ni kwa sababu ya umahiri wake, na nilimcount kwamba katika top 5 ya waigizaji wa kike alikuwa yupo kwenye listi yangu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho watu hawajui ni kwamba nilimcast mara mbili kwenye filamu zangu za Jerusalem Films. Hii ya Tufani demo yake alifanya yeye, alafu kuna nyingine nilifanya naye siku za nyuma kidogo, lakini wakati nataka kuipeleka kukawa na sintofahamu mbili tatu ambazo zilishindwa kumfanya tuigize naye. Ratiba yake kwenye Huba na yangu zilikuwa zinagongana sana. Kwa hiyo nikaona kwamba nikimchukua nikiigiza naye atashindwa kuperform huko. Kwa hiyo imebaki memory. Kwangu mimi ni mmoja kati ya waigizaji wa kike ambao nimepata kuwashuhudia.
Tunatamani kufahamu taarifa ya msiba ilivyokufikia ilikuwaje?
Jana nilipata bahati ya kwenda hospitali. Tulikuwa kwenye group la Huba, iliandikwa kwamba mwenzetu amepelekwa ICU juzi saa 9 usiku, na tukakubaliana kwamba saa 4 tuwe pale. Wakati najiandaa kwenda, ikaripotiwa kwamba waliotangulia wameshindwa kuingia, lakini kuna uwezekano tukamwona saa 10. Kwa saa 10 mimi na wenzangu tulikuwa Mwananyamala. Niliingia mtu wa pili baada ya director wetu Aziz. Nikamwona pale kitandani ICU, hali yake ilikuwa mbaya sana. Tulikaa hospitali mpaka saa 2:30 tukijadili hili na lile, wengine wakisema kwamba tumhamishe tumpeleke Muhimbili, wengine wakisema tutafute daktari au mganga mkuu ili tuweze kuona namna gani, kama ambavyo unajua ukiwa na mgonjwa wako unatamani kumfuatilia.
Asante. Basi tuweze kupata matangazo, hata watu wangu wa vyombo vya habari, basi tuweze kupata ratiba nzuri na tusikilizane.
Lakini madaktari walisema walitoa masaa 48 kuangalia mwenendo wake unavyokwenda.
Mwili wa mpendwa wetu Grace Mapunda, basi tunategemea kesho siku ya Jumapili kuanzia saa 10 mpaka saa 11 mwili utafika hapa nyumbani, na ukishafika hapa kutakuwa na ibada fupi na mwili utalala hapa hapa nyumbani kwake.
Basi baadaye usiku mimi nikapata taarifa kwamba nilipigiwa simu kwamba amefariki. Ile simu ilikuwa usiku sana. Kwa hiyo Aziz aliponipigia akaniambia, vipi, uko poa? Nikamwambia wewe niambie tu kama Tesa amefariki.
Jumatatu saa 3 tutatoka, tutaelekea pale Leaders.
Akaniambia hapana, yuko mzima. Nikamwambia huwezi kunipigia simu saa hizi saa 7:30.
Basi pale kutakuwa na vitu mbalimbali, salamu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali pamoja na viongozi wetu.
Basi akaniambia bwana, ni mtu mzima, lakini inabidi tusubiri mpaka family iseme
Baada ya hapo tutaelekea makaburi ya Kinondoni pale kwenda kupumzisha mpendwa wetu.
mama hatunaye. For me it was shock kwa sababu nilimwona yuko kwenye hali mbaya, lakini
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hiyo ndio ratiba ya awali.
nilikuwa nahisi atatoboa, atatoka.
Lakini nirudie tena, basi tunategemea mwili wa mpendwa wetu Grace Mapunda kesho Jumapili kuanzia saa 10 mwili utafika hapa nyumbani kwake, na ukifika hapa kutakuwa na ibada fupi.
Pamoja na kwamba hali yake ilikuwa ni ngumu sana, lakini moyoni nilikuwa nahisi kwamba atatoka. Mungu amemtoa. Tunafurahia historia ya maisha yake na zawadi ya Mungu aliyotupa kuishi naye na kuwa naye, ndicho kilichobaki.
Baada ya ibada fupi tutaendelea na maombolezo mpaka siku ya Jumatatu saa 3 kamili tutatoa mwili kuelekea viwanja vya Leaders.
Labda nje ya tamthilia ya Huba, marehemu Grace alikuwa ni mwanamama wa namna gani kwenye sanaa, akiwa msanii lakini nje ya sanaa?
Pale kutakuwa na salamu mbalimbali, kutakuwa na ibada vile. Baada ya hapo tutaelekea makaburi ya Kinondoni kwa ajili ya kumpumzisha mpendwa wetu.
Nje ya sanaa nikisema nitakuwa uongo, kwa sababu kabla sijaja Huba nilikuwa namfahamu, lakini hatukuwa very close.
Ratiba hii nimepewa na ndugu yangu bosi wangu Azizi.
Nimekuwa naye very close baada ya kuja Huba kukutana naye.
Basi kama kutakuwa na mabadiliko tutawajuza, au vile vile kama utakuwa na maoni na ushauri, namuomba umuone Azizi Mohamed.
Kwa hiyo nilikuwa namuona tu kama waigizaji wengine, lakini nilikuwa sijakuwa naye karibu. Nilipokuwa naye Huba, na kwa sababu nilipata nafasi ya kuigiza naye,
Kwa sababu ni msiba, basi unaweza ukawa na ushauri au maoni, utamwona Azizi Mohamed.
basi nikawa naye karibu. Kwa hiyo nje na maisha yake siyafahamu sana.
Asanteni. La milele umpe Bwana,
Watu wengi wanakutaja JB kwamba ni kioo sana cha jamii.
apumzike kwa amani. Asante. Basi VJ, twende taratibu na nyimbo za maombolezo.
Hata wasanii ambao wanakuja kwenye tasnia wanakutazama kwa sababu ni mtu ambaye hauna skendo za ajabu, lakini una heshima kubwa kwenye sanaa. Lakini pia ametajwa marehemu. Unadhani wasanii ambao wanachipukia na wengine waliokuwa kwenye kiwanda wayaishi maisha yapi ya marehemu Grace Mapunda?
Mungu anavyotuumba anatuumba very unique. Kila mtu ameumbwa kwa namna yake ya tofauti. Na kila mtu Mungu amemwekea kitu ambacho kiko tofauti na mwingine.
Kumfananisha mtu mmoja na mwingine ni kosa kubwa sana, kwa sababu Mungu hajatuumba hivyo, na kila mtu ana character yake. Ndio maana si madirector tunapocast tunaangalia inborn character ya mtu, alafu tunaitrigger ili kuweza kucheza vizuri. Kwa hiyo kwa Tesa, Mungu alimbariki. He was very talented. Very, very talented. Ukisema watu wajaribu kuigiza kama yeye ni ngumu. Ila kikubwa ni discipline na uvumilivu. Unaweza kuiga kwake, kwa sababu ni mwigizaji wa siku nyingi sana, lakini ilimchukua muda kama waigizaji wengine kujenga jina lake ambalo tuko nalo leo. Huwezi kuanza leo na ukafanikiwa leo. Kila mtu ana muda wake na wakati wake. Muombe Mwenyezi Mungu, fanya kazi kwa bidii, utafanikiwa kwa wakati wako.
Okay, JB, mara nyingi misiba kama hii ya watu maarufu hujitokeza kwa baadhi ya watu ambao pia huwa wanataka kuteka attention kupitia misiba hii. Nadhani pia wewe unakutana nazo sana hizi. Wewe ni kioo cha jamii tunakutizama na imani wakati mwingine unatamani kulisemea hili kupitia vyombo vya habari, lakini pia huu ni wasaa mzuri kwa ajili ya kuzungumza hili. Ungependa kutoa wito gani kwa watu wa design hii, hata pia mastaa ambao pia mara nyingi wanakuja kwenye misiba kama hii na kuteka attention?
Unajua mimi niko above 50, nimeshakula nusu karne. Sasa hii dunia yenu ya sasa hivi mmekuja kinamna nyingine, labda ndio dunia ilivyowapeleka huko. Kwa hiyo hata nikiwakanya hamtasikia. Mimi nawaombea maisha marefu na yenye furaha tu, kwa sababu hata nikisema ndio dunia ilipopeleka hivi kwenye mitandao, kwa hiyo kwao ni platform. Ndio maana unaona hapa mna mitandao mingi, kila mtu anatafuta content ili aingize hela, na wao pia wanakuwa wanatafuta content ili watu waone na waweze kutangaza biashara zao. So kwa dunia ilivyo, it's very hard kumkataza mtu kufanya kile ambacho anaona kiko sawa. Tuombeane heri, dunia ni sehemu salama ya kuishi na kufurahi. Tupendane, tujumuike pamoja. That's all I can say.
Huwa zinakukera kwa namna moja ama nyingine?
Si sana kwa sababu nakubali kwamba dunia ndivyo inavyowapeleka vijana hivyo, ila nikiona mtu mzima kama mimi anafanya hivyo ndio nashangaa. Ndio maana hata nyinyi mmewachukua muda mrefu sana mimi kukubali kunihoji, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu mimi si mtu sana wa kuhojiwa hojiwa na kwenye mitandao, kwa sababu mmeshachafua. Watu wengi wanaona kwamba mtu akihojiwa basi anatafuta attention na nini. Kwa hiyo kwetu sisi watu wazima ambao kidogo tumekula chumvi, tunaona hivi ni vitu ambavyo sisi umri wetu umepitwa navyo. Kwa hiyo tunaangalia na kucheka tu. Yes.
Unaona tasnia ikiwa imepata pengo la namna gani kumpoteza mwanamama kama huyu ambaye umempa sifa nyingi sana, Tesa?
As I said before, ni pengo kubwa sana. Kuna watu wakiondoka ni mapengo hayazibiki. Wako very unique. Juzi mwaka jana nafikiri tumeongea na mama mwingine Bisonia. Hakutumika sana kwenye sanaa lakini ni top performer naye. One of the best actress tuliokuwa nao. Bihindu. Unajua kuna wamama fulani huwezi kuwapata, yani ni ngumu sana kuwapata. Umri wao waliokaa na performance wanaoifanya ni ngumu. Kwa hiyo huyu ni mmojawapo wa watu ambao replacement yake mimi siioni kabisa. Hata nilivyomcast kwenye kazi yangu mpya, nilivyoshindwa kumtumia kwa sababu ya ratiba, iliniwia ngumu sana kupata mtu mwingine. Tesa ni mmoja kati ya waigizaji wazuri na wakubwa ambao wamewahi kuigiza katika nchi yetu. Unaweza kuona kawaida, lakini hili ni pengo kubwa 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 sana.
Neno lako kwa wapenzi wa Huba kwa sasa ni lipi kutokana na huu msiba wa marehemu Tesa?
Huba bado ipo inaendelea, ingawa kiukweli tumempoteza mmoja kati wa Himil wa Huba. Ni kazi ya Mungu, tuipokee, tuendelee kuangalia Huba. Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Amina.
Pole sana.
Asante sana.